E bwana fresh.
Kwa majina?
E bwana, kwa jina naitwa Ala Habibi Kingi. Hili ni tamasha la Simba Sport Club. Ni tamasha ambalo halijawahi kutokea Afrika, halijawahi kutokea kote duniani. Ndilo tamasha la kwanza linatokea. Tunapoongea ukubwa wa Simba, tunapoongea ukubwa wa Simba ndio huu. Watu wameitika. Watu wameitika kwa sababu tunasema sisi ndio wenye taifa hili, tunaimaanisha. Tunapoimaanisha, na mfano wake ni huu, unaona, hahitaji maelezo mengi, hahitaji kufafanua, hahitaji utolee, sijui nikwambie vipi. Tunaposema Simba ndio Simba wenye mpira mama Tanzania, ndio kama hivi. Leo mama yuko ndani ya uwanja. Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania yuko ndani. Unaona ulinzi wote umetaradadi, wote ni kwa sababu ya Simba. Waheshimiwa wote kama unaona hawa wote ni kwa sababu ya Simba. Watu watambue umuhimu wa Simba katika taifa hili. Ni nini? Uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, uwanja huu wa Benjamin William Mkapa umejengwa kwa sababu ya Simba. Mwaka 2023 Simba ilimtoa Zamalek Misri kama unakumbuka vizuri. Lakini pia wakati huo Rais Benjamin Mkapa hayati alikuwa anatoka Ulaya kwa ziara ya kiserikali. Alipotua airport akamuuliza msemaji wa serikali, hao wamekuja kunipokea mimi? Akasema la hasha, hao wamekuja kuipokea timu ya Simba Sport Club kutoka Tanzania na kutoka mitaa ya Kariakoo. Rais hayati Mkapa alikuwa sio mpenzi wa mpira, akauliza hii Simba ni nini? Akaambia hii ni timu ya miguu kutoka Tanzania, iko wapi? Akasema iko Kariakoo. Akasema maana yake Tanzania kuna mashabiki wanaopenda mpira. Msemaji wa serikali akasema naam, akasema mimi nitawajengeeni uwanja. Chanzo cha uwanja kujengwa kwa Mkapa huu ni Simba Sport Club. Kwa hiyo Watanzania wote waipe heshima timu ya Simba. Lakini pia tunaushukuru uongozi wa Simba Sport, bodi nzima ile ya Simba Sport kwa kuweka misingi mizuri katika taifa hili. Lakini pia ndani ya wiki ya Simba Day, Simba imefanya mambo makubwa, imerejesha kwenye jamii vitu vingi. Simba wamejumuika na wale watoto ambao wanahitaji mahitaji maalum kama watoto yatima. Lakini Simba ndio klabu ya kwanza Tanzania kwa kujitolea damu. Maana yake inaungana na mashabiki wake na wanachama kuungana na watu ambao wanahitaji uhitaji wa damu. Simba inaendelea kurejesha kwenye jamii. Kwa kweli imekuwa ni jambo moja kubwa sana. Lakini tunajaribu kuambia wale wasiojua thamani ya klabu ya Simba, thamani yake ndio hii. Nusu nusu au robo ya Watanzania wote wapo hapa leo kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo tunaposema sisi ndio wenye taifa, tunaimaanisha sisi ndio wenye taifa hili na sisi ndio waasisi wa huu mpira wa Tanzania. Sisi tunashukuru sana Watanzania wameitika, wamejua umuhimu wao ni nini. Leo ni tamasha la 14, lakini hakuna siku ambayo Simba imeshindwa kujaza uwanja kwa Mkapa, kwa sababu Simba ina mashabiki nchi nzima zaidi ya robo tatu inaongoza Simba. Kwa hiyo wengine wakubali, wakubali, wasipokubali, sisi tunasonga mbele. Sisi ndio tunaongoza mpira Tanzania, na sisi ndio tunatambulika na FIFA, na sisi ndio tunatambulika na CAF kwamba timu pekee kutoka ukanda, timu pekee yenye mashabiki wengi ni Simba. Wenzetu wamejaribu kujitumua, sijui kesho wanaweka mechi sijui nini, lakini nimesikia mashabiki wa wachezaji wa AS Vita wasema sisi hatuchezi mechi, tunaenda kumwangalia mnyama anacheza, kwa sababu hii ndio timu pekee sisi tunayo ikubali na ndio timu pekee inayotuwakilisha sisi Afrika. Kwa hiyo blaza, nikwambie hawa wote ni Watanzania, lakini hawa wote unaona ni mashabiki wa timu hii. Sidhani kama kuna Mtanzania yote anaweza akabeza au akatia neno. Nimemsikia msemaji wetu wa zamani anasema bwana wamegawa tiketi. Blaza, nisikize nikwambie, tiketi tumevunja rekodi ndani ya siku 4 tiketi zimeisha, lakini mpaka leo watu wanaa kununua tiketi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana mashabiki wa Simba kwa kujitoa kwa moyo mmoja. Tunawashukuru sana viongozi wa Simba akiwepo mwekezaji na rais wa heshima Mo kuendelea kufanya uwekezaji, lakini kikubwa ambacho sasa kimewafanya watu usajili blaza, usajili uliofanyika msimu huu hujawahi kufanyika. Yaani Simba hatujawahi kufanya usajili kama huu, na hii ndiyo chachu ya huu uwanja ndani ya siku 3 kuwa tiketi zimeisha. Kipenzi cha wana Simba Jose Luiz Konde Boy Machinga Msumbiji amerudi ndani ya Lupaso Blaza, watu wanakuja kulambishwa nyasi na wengine wamekimbia mapema kwa sababu wewe unakuwa strike hujawahi kuweka rekodi. Sasa alafu unakuta watu wanakupiga makofi. Blaza, sisi tumekuwa na kina Rafael John Bocco captain. Au sio bana? Hakuna mtu aliyevunja rekodi yake.
Turejee hapa kwa Miquissone. Wengi wanadai kwamba Luis Miquissone alivyoondoka na alivyorudi sasa, saizi inaonekana kidogo amenenepa. Ataweza boli kweli?
Luiz ametoka kwenye timu bora kutoka Tanzania na akaenda kuchezea timu bora National Al Ahly ya Afrika. Na ni timu iliyocheza mashindano ya kidunia duniani. Hayo ni maneno ya wenzetu, sisi tushayazoea, ni watu wa kubeza kila wakati. Lakini mimi nakuhakikishia leo hapa Luiz ataonyesha maajabu. Amini ninachokwambia, yule hawezi kuwa kama Makambo. Yule ni fundi wa mpira, ndio maana alienda kusajiliwa kwenye klabu kubwa na amerudi tena kwenye klabu kubwa. Maana yake yule mtoto anajua swala kuninepa aso nepe, na akasema mazoezi hapo, hata wacheza ngumi unapewa ndani ya wiki moja upunguze uzito kuendana na yule unayepigana naye. Toka afike Luiz kwenye mazoezi, mwalimu anasema mimi ningekuwa na mchezaji kama huyu toka zamani, hata hiyo sisi kombe la Afrika tungechukua. Kuna kingine unaweza ukakoji blaza. Sisi leo ni siku ya wanasimba kote Tanzania, lakini tumefurahia, tumepata wageni kutoka barani Afrika. Kwa mfano jana zimetua ndege mbili kutoka Kongo, mashabiki kutoka Kongo wamekuja Tanzania kuliangalia tamasha. Lakini jana hiyo hiyo, kwa sababu naikwambia mimi nimelala airport, tulikuwa na Kigoma, lakini pamoja na airport kuna watu wamelala.